Haleluya, shalom ndugu zangu, Bwana awabariki. Habari zenu jamani, mnaendeleaje? Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi na karibuni tena katika ibada letu la leo. Nimekuja kujibu swali la kwanza kama nilivyowaahidi kwamba baada ya mafundisho haya nitaanza kujibu maswali, na swali la kwanza ni swali kuhusu meza ya Bwana au chakula cha Bwana. Kabla sijaanza kujibu maswali, niwaombe tena msaada wa maombi kwa ajili ya nchi yangu ya DRC Kongo. Tuko katika hali mbaya ya kivita na watu wanauawa sana sana. Goma leo hii sasa hivi nimesikia kwamba wameuawa watu wengine zaidi ya 200 ambao wamechomewa moto kwenye baa. Nakumbuka wa serikali imeshatoa hesabu ya watu zaidi ya 8,000 ambao wamekufa. Kwa hiyo mtuombee, msikose kutuombea, endelee kutuombea Mungu atupe amani katika nchi yetu. Maombi ni kwamba mtuombee Mungu atupe amani katika nchi yetu, sababu maafa yamekuwa mengi, watu wamekuwa wakiuawa sana na hali si nzuri. Maombi yetu ni hayo kwenu nyinyi Wakristo wenzetu, mtusaidie, na hatutakosa kuhubiri kwa sababu ya vitisho vya adui. Hapana, sisi tutahubiri na tutaendelea kusonga mbele na kazi ya Bwana. Kikubwa tu ni kwamba muendelee kutukumbuka katika maombi, mtuombee Mungu atusaidie nchi yetu irudi katika amani. Ndiyo haja yetu, ndiyo lengo letu. Ikiwa hamna amani, hata kanisani wengine hawataingia kanisani. Bukavu hivi watu walikuwa hawaingie kanisani sababu ya ukosefu wa amani, ila tayari wameshaanza kuingia hivi, lakini bado ni kuingia ile ya kama kujipenyeza penyeza vile, sababu hakuna amani nzuri. Tunaomba ndugu zetu wa Kristo, tunaamini Mungu anaweza yote. Tukumbuke katika maombi, Mungu atusaidie, aturejeshe amani. Mambo ni mengi sana ya mabaya yanayotendeka sasa hivi katika nchi yetu ya Kongo. Ni kwa sababu tu hii channel sio mahali pa kuongea hayo, na sisi sio wafanya siasa, lakini tuna mengi sana ambayo tungezungumza yanayotendeka katika nchi ya Kongo kwa sasa. Maombi yetu ni kwamba mtusaidie katika maombi, mtukumbuke, msichoke usiku kama vile mchana, mkiendelea kukumbuka nchi ya Kongo, tutashukuru sana kwa hilo. Sasa ninakuja kujibu swali. Swali la kwanza la huyu mpendwa ambaye sitamtaja jina, ameuliza kuhusu habari za meza ya Bwana. Habari za meza ya Bwana. Je, inastahili kweli kula meza ya Bwana? Je, meza ya Bwana ni jambo halali? Mbona mimi kuna mhubiri aliyeniambia ya kwamba Mungu alimwambia tusile meza ya Bwana, ni jambo la kiroho. Sasa unasemaje mchungaji? Ninakuamini, unafundisha vizuri, unafundisha kwa undani, na wewe ni miongoni mwa wahubiri ninaowaamini katika dunia hii. Unasemaje kuhusu meza ya Bwana? Je, tule meza ya Bwana au tusile meza ya Bwana? Kuna mtu aliniambia ya kwamba eti Mungu alimwambia tusile meza ya Bwana. Okay. Asante mpendwa, nimeshukuru sana kwa swali lako, na naomba sasa unisikilize. Kaa vizuri mahali ulipo, jipange sawasawa kama alivyosema Rose Muhando. Jipange sawasawa, ni wimbo wa Rose Muhando eh? Haya basi, na wewe jipange sawasawa, kaa vizuri mahali ulipo, alafu naomba ukanisikilize. Nimekuja nikuambie kiundani kuhusu habari za meza ya Bwana. Nimeongea sana kuhusu habari za meza ya Bwana katika lile somo la kwa nini hatusherekee Christmas. Kulikuwa kipengele ambacho nilifundisha kuhusu sikukuu za Kiyahudi na nikafika kwenye sikukuu ya Pasaka, na hapo nikaongea kijuujuu kuhusu meza ya Bwana, lakini angalau nitarudilia tena leo. Kwa hiyo nikuombe tu kwamba unitege sikio unisikilize.
Nafikiri uko tayari. Chukua karatasi na kalamu, ukae mahali ambapo pana ukimya ili uweze kuelewa vizuri, sababu hapa Roho anataka azungumze na wewe, na hii ndo maana tunahitaji watu ambao wana haja ya kufahamu mambo kiundani kutoka kwenye maandiko. Mpendwa, nataka niongee na wewe kwa hali ya upole tu na utaratibu, na ninaamini kwa msaada wa Roho Mtakatifu utaelewa. Nianze historia mwanzo. Mungu ndiye aliyetabiri kwamba wana wa Israeli wangeenda utumwani Misri muda wa miaka 400. Na bila shaka tunajua sote yaliyotendeka pale kupitia Yusufu kueleza ndugu zake ndoto yake. Ndugu zake wakakasirika, Yusufu, wewe unasema sisi tutakusujudia wewe. Wakatamani kumuua, lakini Yuda akasema hapana, tusiue ndugu yetu. Wakamuuzisha kwa Wamidiani. Midiani yule wakambeba sokoni. Wamidiani kazi yao ilikuwa kuuzisha watumwa, kuuzisha watu. Walipombeba sokoni kule Misri, Yusufu akapita jamaa mmoja pale anaitwa Potifa, akampenda Yusufu kama biashara, akaona hivi biashara ni vizuri sana, akanunua Yusufu akamweka kwake. Baadaye kukaa kwake, mke wa Yusufu akataka kuzini na Yusufu, Yusufu akakataa, akamzigizia Yusufu. Yusufu yule akawekwa ndani. Yusufu alipowekwa ndani mle, akatafsiria wale watu wawili ndoto zao. Yule wa kumpa mfalme chai akatoka, mfalme akaota ndoto, kaambia mfalme, kuna kijana mmoja Mwebrania ndani ya gereza alitutafsiria ndoto zetu vile vile tulivyoziona na zilitimia. Mwenzangu alifariki na mimi leo ninakuhudumia, kamuite labda atakutafsiria. Kijana Yusufu akatoka gerezani, akaletwa kwa mfalme, akatafsiri ndoto, ndoto ikawa nzuri, mfalme akampa ufalme, akamfanya kuwa waziri mkuu kwa lugha ya kisasa. Historia tunaifahamu hii. Baada ya kumfanya kuwa waziri mkuu, njaa ikaingia katika dunia mzima. Walikokuwa pia ndugu zake na Yusufu pia wakapigwa na njaa. Huku walipopigwa na njaa, mahali pekee ambako kulikuwa chakula ilikuwa ni Misri, na aliyekuwa kiongozi Misri, kiongozi wa chakula alikuwa Bwana Yusufu. Ndugu zake wakaja kutafuta chakula huku, wakapata chakula mara ya kwanza. Tunajua historia, siweze kuirudilia. Kifupi, ndugu zake wote wa Yusufu wakaja wakaanza kukaa Misri, wasijue ya kwamba wameanza kwenda utumwa. Bwana wewe, wanaanza ingia utumwani bila wao kujua. Yule Farao aliyempenda Yusufu akafa, akaja Farao mwingine mbaya. Huyu mbaya akasema sasa hao watu wanazaana sana, wanaweza wakaja wakatutawale baadaye, anza kuwatumikisha makazi. Hivyo ndivyo walivyoingia katika utumwa. Ninachosema hapa ni kwamba ikafika wakati Mungu anataka kuwakomboa wana wa Israeli. Mungu kutaka kuwakomboa wana wa Israeli akapitia mtu mwingine, mtumishi mwingine aliyeitwa Musa. Tunajua sote historia, sina haja ya kuielezea kwa undani. Ninakoenda ni kwenye meza ya Bwana. Sasa usiku ambao walikuwa tayari watoke, Mungu akawaambia hivi: kabla ya nyinyi kuondoka, nitatuma malaika wa mauti. Sijui Uislamu wanamuhitaji huyu kama akola mauti kama nani sijui. Nitatuma malaika wa mauti, na huyu malaika wa mauti atapita katika nchi nzima ya Misri. Kila mzaliwa wa kwanza wa mnyama au wa wanadamu atakufa. Ila nyinyi ambao mnakaa Gosheni, nimekuja kuambia hii siri, mfanye hivi: mtakula Pasaka. Mtachukua mnyama, mnamchinja, mnachukua damu, mnapaka kwenye miimo ya nyumba zenu. Mungu akawaambia na jinsi gani watakavyokula huyo mnyama, na hiyo ikaitwa ndo Pasaka ya Bwana. Ndo ilikuwa mwanzo wa kitu kilichoitwa Pasaka. Nisome katika kitabu cha Kutoka sura yake ya 12. Sikilize, sura yake ya 12, kuanza mstari wake wa 11. Naomba unifuate kwa makini sana hapa sababu shetani ni mjanja sana. Kutoka 12 mstari wa 11.
Biblia yangu inasema hivi, nasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tena mtamla hivi, huyu atakayemla hivi ndo huyo mnyama wa Pasaka. Mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka, ni Pasaka ya Bwana. Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwemo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu nitakapoipiga nchi ya Misri. Amen. Wow. Ile ishara hapa, kuna mahubiri mazuri hapa. Ile ishara, the token, le signe. Na hapa tuna wimbo hapa, quand je verrai le sang, quand je verrai le sang, quand je verrai le sang, je passerai par-dessus vous. Eti nitakapoona damu nitapita juu yenu. Kwa hiyo kifupi, wana wote wa Israeli, naamini hapa wale wazaliwa wa kwanza wa kila nyumba walikumbusha baba zao, baba umeshachinja mnyama nisije nikafe. Baba umeshachinja mnyama nisije nikafe. Na sote tunajua ya kwamba ulikuwa ni mwezi wa kwanza, yaani mwezi wa Nisan au mwezi wa Abibu, ndio mwezi waliotoka wana wa Israeli kutoka katika nchi ya Misri kuanza safari ya kuelekea katika nchi ya ahadi ambayo ni nchi ya Kanaani. Kwa hiyo hapa ndiko liikoanza kitu kilichoitwa Pasaka ya Bwana. Hii Pasaka ya Bwana hii ilikuliwa, ukisoma hapo vizuri utakuja kuelewa. Au tupasome basi. Naingia kwenye mstari wake wa 14. Na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu, nanyi mtaifanya iwe sikukuu kwa Bwana. Mtaifanya iwe sikukuu katika vizazi vyenu vyote kwa amri ya milele. Mtakula mikate isiyochachwa muda wa siku 7. Siku hiyo ya kwanza mtaondoa chachu yote isiwe katika nyumba zenu kabisa, kwa kuwa mtu yeyote atakayekula mkate uliochachwa tangu siku hiyo ya kwanza hata siku ya 7, nafsi hiyo itakataliwa mbali na Israeli. Siku ya kwanza mtakuwa kwenu na kusanyiko takatifu, na siku ya 7 kutakuwa kusanyiko takatifu. Haitafanywa kazi yoyote katika siku hizo, isipokuwa kwa hiyo ambayo kila mtu hana budi kula, hiyo tu ifanyike kwenu. Nanyi mtaitunza ile sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, kwa kuwa katika siku hiyo hiyo mimi nimeyatoa majeshi yenu katika nchi ya Misri. Kwa hiyo mtaitunza siku hiyo katika vizazi vyenu vyote kwa amri ya milele. Kwa hiyo hapa ndo kilianza kitu kilichoitwa Pasaka. Unaifuata vizuri ndugu yangu? Ukisoma katika kitabu cha Hesabu, hebu tuingie hapo Hesabu 9. Hesabu sura yake ya 9 na mstari wake wa 5. Biblia inasema hivi, nasoma: nao wakaishika Pasaka katika mwezi wa kwanza, siku ya 14 ya mwezi, wakati wa jioni, katika bara ya Sinai, vile vile kama hayo yote Bwana alivyomwagiza Musa, ndivyo walivyofanya wana wa Israeli. Kwa hiyo waliendelea na ule mchakato wa kula Pasaka ya Bwana. Hiyo Pasaka ya Bwana analiwa mwana kondoo, mikate isiyotiwa chachu, na ule mwana kondoo mnamla wote mpaka na kwato zake. Huyo mwana kondoo anawapa nguvu, sababu baada ya wao kula hiyo meza ya Bwana walitembea miaka 40 wakiwa na nguvu bila hata nguo zao kuchakaa. Ilikuwa ni Pasaka ya Bwana. Kwa hiyo Wayahudi wakawa wanafanya hivyo. Nimesema iko katika kitabu cha Kutoka sura ya 12. Kwa hiyo ukitaka kuelewa vizuri unaweza ukaanza hata kwenye mstari wa kwanza ili uelewe vizuri maana ya Pasaka ya Bwana. Hapo ndo mwanzo wa kitu kilichoitwa Pasaka.
Nafikiri mmenielewa vizuri. Mwana dakika zinaenda haraka jamani. Sasa hivi dakika 15. Sasa ilipoendelea hivyo hiyo Pasaka, Yesu akaja akazaliwa. Nishaambia kumbuka, Pasaka ni agizo la Mungu mwenyewe. Yesu alipozaliwa yeye pia akala Pasaka. Lakini sasa hii Pasaka ya Yesu ni tofauti kidogo na Pasaka ya Wayahudi. Pasaka ya Yesu imeelezwa katika kitabu cha Mathayo 26:2 hadi 30. Pasaka ya Yesu imeelezwa pia katika kitabu cha Marko 14:12 hadi 15. Pasaka ya Yesu imeelezwa pia katika kitabu cha Luka 22 kuanza mstari wa 7 hadi 20. Pasaka ya Yesu imeelezwa pia katika kitabu cha Yohana 13:3 hadi 18. Sasa naomba tusome pamoja ili uelewe vizuri. Hebu tuanze basi hapo katika kitabu cha Mathayo 26. Mathayo 26 kwenye mstari wake wa pili. Da, hii kuisoma yote jamani sitamaliza muda. Hadi 30 itakula muda. Aya, tunasoma Mathayo 26, tunaanza. Mnajua ya kuwa baada ya siku mbili itakuwa Pasaka, na mwana wa Adamu atasalitiwa asulubiwe. Wakati ule wakuu wa makuhani na wazee wa watu wakakusanyika katika behewa ya kuhani mkuu, jina lake Kayafa. Wakafanya shauri pamoja ili wamkamate Yesu kwa hila na kumuua. Lakini wakasema, isiwe wakati wa sikukuu, isije ikatokee ghasia katika watu. Ina maana Yesu alisulubiwa siku ya Pasaka, wakati wa sikukuu ya Pasaka, sababu Pasaka yote ni siku 14. Tumesha soma hiyo. Naye Yesu alipokuwepo Betania katika nyumba ya Simoni mkoma, mwanamke mwenye kibweta cha maramu ya thamani kubwa alimkaribia akaimimina kichwani pake alipoketi chakulani. Wanafunzi wake walipoona wakachukiwa, wakasema, ni wa nini upotovu huu? Maana maramu hii ingaliweza kuuzwa kwa fedha nyingi wakapewe maskini. Yesu akatambua akawaambia, mbona mnataabisha wanawake? Mbona mnamtaabisha mwanamke? Maana ni kazi njema aliyonitendea mimi. Kwa maana siku zote mnao maskini pamoja nanyi, lakini mimi hamna siku zote. Maana kwa kunimwagia mwili wangu maramu hiyo, ametenda hivyo ili kuniwekea tayari kwa maziko yangu. Amini nawaambieni, kila patakapohubiriwa injili hii katika ulimwengu huu, tendo hili alilolitenda huyu litatajwa pia kwa kumbukumbu lake. Wakati huo mmoja wa wale thenashara, jina lake Yuda Iskarioti, aliwaendea wakuu wa makuhani. Naruka mstari wake wa 17. Hata siku ya kwanza ya mikate isiyotiwa chachu, wanafunzi wake wakamwendea Yesu wakamwambia, ni wapi utakapo tukuandalie uile Pasaka? Akasema, enendeni mjini kwa mtu fulani, mkamwambie, mwalimu asema, majira yangu ni karibu mwako, nitafanya Pasaka pamoja na wanafunzi wangu. Wanafunzi wakafanya kama Yesu alivyowaagiza, wakaiandaa Pasaka. Basi kulipokuwa jioni, aliketi chakulani pamoja na wale thenashara. Nao walipokuwa wakila, alisema, amini nawaambieni, mmoja wenu atanisaliti. Wakahuzunika sana. Wakahuzunika sana. Nao walipokuwa wakila, alisema, amini nawaambieni, mmoja wenu atanisaliti. Wakahuzunika sana, wakaanza kumuuliza mmoja mmoja, ni mimi Bwana? Akajibu akasema, yeye aliyetia mkono wake pamoja nami katika kombe ndiye atakayenisaliti. Mwana wa Adamu aenda zake kama alivyoandikiwa, lakini ole wake mtu yule ambaye amsaliti mwana wa Adamu. Ingekuwa heri kwake mtu yule kama asingezaliwa. Amen. Kwa hiyo Yesu naye akala Pasaka. Hiyo historia tena imerudiliwa katika kitabu cha Marko 14. Ukitaka tu tunaweza tukapasome. Ya Marko 14 kuanza kwenye mstari wake wa 12. Tunasoma 12 hadi 25, lakini hatuwezi maliza yote sababu ya muda. Hata siku ya kwanza ya mikate isiyochachwa, Walipoichinja Pasaka, wanafunzi wake wakamwambia, ni wapi utakapo tuende tukuandalie uile Pasaka? Akatuma wawili katika wanafunzi wake akawaambia, nendeni zenu mjini, mtakutana nanyi mwanamume amechukua mtungi wa maji, mfuateni. Na popote atakapoingia mwambieni mwenye nyumba, mwalimu asema, ki wapi chumba changu cha wageni? Ni ile Pasaka humo pamoja na wanafunzi wangu. Ndio maana mara nyingi watu wa Mungu, unapojenga nyumba weka chumba cha wageni, ni muhimu sana. Naye mwenyewe atawaonyesha orofa kubwa imeandikwa tayari, humo tuandalie. Wanafunzi wakatoka wakaenda mjini, wakaona kama alivyowaambia, wakaiandaa Pasaka. Basi ilipokuwa jioni, yuaja pamoja na wale thenashara, nao walipokuwa wameketi chakulani wakila, Yesu alisema, amini nawaambia, mmoja wenu naye anakula pamoja nami atanisaliti. Wakaanza kuhuzunika, wakamwambia mmoja mmoja, je, ni mimi Bwana? Akawaambia, ni mmoja wenu. Kwa hiyo ni ile ile hadisi ya Yesu anakula Pasaka. Hii hadisi imeongelewa pia katika kitabu cha Luka 22. Nataka nikupe vesi zote kabisa ili kwamba uelewe vizuri zaidi. Yeah. Luka 22 kuanza kwenye mstari wake wa 7. Ikafika siku ya mikate isiyotiwa chachu ambayo ilipasa kuchinja Pasaka. Akawatuma Petro na Yohana akisema, nendeni mkatuandalie Pasaka tupate kuila. Wakamwambia, wataka tuandae wapi? Akawaambia, tazama, mtakapoingia mjini mtakutana na mwanamume akichukua mtungi wa maji, mfuateni mkaingie katika nyumba atakayoingia yeye, na mtamwambia mwenye nyumba, mwalimu akuambia, kiwapi chumba cha wageni nipate kula Pasaka humo pamoja na wanafunzi wangu? Naye atawaonyesha chumba kikubwa orofani, kimekwisha andikwa, andaeni humo. Wakaenda wakaona kama alivyowaambia, wakaiandaa Pasaka. Hata saa ilipofika, aliketi chakulani, yeye na wale mitume pamoja naye. Akawaambia, nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu, kwa maana nawaambia ya kwamba siili tena hata itakapotimizwa katika ufalme wa Mungu. Akapokea kikombe, akashukuru, akasema, twaeni hiki mgawane ninyi kwa ninyi, maana nawaambia ya kwamba tangu sasa sinywi mazao ya mzabibu hata ufalme wa Mungu utakapokuja. Akatwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa, akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Huyu ni Yesu anakula Pasaka. Tofauti iliyopo ya Pasaka ya Yesu na Pasaka ya Wayahudi ni kwamba hii Pasaka ya Yesu, Yesu mwenyewe ndiye Pasaka. Turuke kidogo katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura yake ya 5 na mstari wa 7. Hebu twende hapo. Wakorinto wa kwanza 5:17. Nasoma hapo katika jina la Yesu Kristo. Wakorinto wa kwanza 5:7, sio 17, 5:7. Inasema hivi: basi sijaficheni mkatowe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya kama vile mlivyo hamkutiwa chachu, kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Kwa hiyo Pasaka wetu sisi ni nani? Ni Kristo. Kwa hiyo sasa hii Pasaka ya Agano Jipya hakuna tena kuchinja kondoo. Kondoo ni Yesu Kristo. Ndo maana Yesu alipokuwa na wanafunzi wake, yeye hakufanya Pasaka kama walivyofanya Wayahudi. Yeye Yesu, unasikia hapa kunasemewa kwamba walikula nyama au walichoma nyama.
Au walimla wote mpaka kwato? Hapana, walichinja wale wengine, lakini yeye Yesu hakuchinja, sababu alijua yeye ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi ya ulimwengu. Ndo mambo yale yale ya ukuhani. Kwa hiyo hapa, kutoka katika ukuhani wa Kilawi unapoingia katika ukuhani wa kifalme, staili ya Pasaka inabadilika. So Pasaka sio kama tena mtindo ule iliyofanyiwa katika ukuhani wa Kilawi. Hapa Pasaka inabadilika. Hapa Pasaka ni Yesu Kristo. Kwa hiyo katika Pasaka hii sasa, ambayo ni Pasaka ya ukuhani wa kifalme wa mfano wa Melkisedeki, ni tofauti na Pasaka ya ukuhani wa Kilawi. Aliyeanzisha hii Pasaka mpya ambayo inaitwa meza ya Bwana au chakula cha Bwana, mwanzilishi wa hii staili mpya ya Pasaka ni Yesu Kristo. Sasa inakuwaje sasa hapa? Hapa inakuwa kwamba yeye Yesu Kristo ndiye Pasaka. Kwa hiyo tunakunywa damu ya Yesu na tunakula mwili wa Yesu kuliko kula mwili wa kondoo yule ambaye anachomwa kuliko kunywa damu ya kitu kingine. Sisi tunakunywa damu ya Yesu na tunakula mwili wa Yesu, ambayo Yesu mwenyewe amegeuka ndiye Pasaka. Kwa hiyo Yesu sasa mwenyewe akatuongoza hapa. Mnanipata vizuri? Naomba unisikilize, nisome tena hapa. Narudilia tena katika Luka 22 kuanza mstari wa 7. Naanza mstari wa 7, naona ni mbali, nianze mstari wa 14. Luka 22 mstari wa 14. Hata saa ilipofika, sababu kuna saa ya Pasaka, nafikiri wote mnafahamu hilo. Kuna saa ya Pasaka, ni jioni. Pasaka haikuliwagi mchana, meza ya Bwana haikuliwagi mchana, ni chakula cha jioni, ni sapa. Hilo hata watoto wa shule la msingi wa Sunday school wanalifahamu. Hata saa ilipofika, aliketi chakulani yeye na wale mitume pamoja naye. Akawaambia, nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu, kwa maana nawaambia ya kwamba siili tena hata itakapotimizwa katika ufalme wa Mungu. Haya ni maneno mazito. Sita ya tafsiri, naendelea. Akapokea kikombe, Yesu akachukua kikombe. Tofauti sana, yaani hii ndo new style ya Pasaka yetu sisi. Akapokea kikombe, akashukuru, akasema, twaeni hiki mkawanywe ninyi kwa ninyi, maana nawaambia ya kwamba tangu sasa sinywi mazao ya mzabibu hata ufalme wa mbinguni utakapokuja. Ina maana katika kile kikombe kulikuwa divai, sababu divai ndiyo mazao ya mzabibu. Akatwaa mkate, akashukuru, akaumega, yani akauvunja uvunja, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fanyeni hivi. Sasa kama kuna hivi, kwa nini na insist fanyeni hivi? Ni kwa sababu kuna mtu mmoja amenipigia simu anasema eti kuna mhubiri mmoja ambaye Mungu alimwambia tusile Pasaka. Nikasema hakika hapo huyo atakuwa amepitiwa na shetani. Sasa tunajuaje kama mtu amepitiwa na shetani? Tunajua mtu amepitiwa na shetani pale anapoleta kitu chenye kuwa kinyume na maandiko. Mnanipata vizuri? Chochote kilicho kinyume ya neno ni shetani ipso facto, wala haiombi kushinda unadadisi. Sasa shetani anaweza pitia mtu awaye yote, kama Petro alipitiwa na shetani. Si unakumbuka shetani wakati ule akaingia ndani ya Petro akaanza kataza Yesu asende Yerusalemu. Utaenda kuteswa Yerusalemu, hey.
Utaenda wakutese, hey, usiende. Yesu akageuka nyuma akamwona Petro akamwambia, toka nyuma yangu wewe shetani. Kwa hiyo shetani anaweza akampitia hata mtumishi wa Mungu. Shetani anaweza akampitia mtu yeyote. Sasa tutajuaje kama huyu amepitiwa na shetani? Tunachukua yale maneno yake, tunayapima kwenye Urimu na Tumimu ya ukuhani wa kifalme mfano wa Kimelkisedeki. My Jesus. Sasa Urimu na Tumimu tulionayo sisi katika huu ukuhani wa kifalme wa mfano wa Melkisedeki ni tofauti na Urimu na Tumimu aliyokuwa nayo Haruni kwenye kifua chake. Hii Urimu na Tumimu yetu inaitwa Biblia. Kwa hiyo chochote kilicho kinyume ya Biblia, hata awe askofu aliyokiongea, huyu ni shetani. Yaani usishinde unajiuliza maswali. Sasa shetani anakuja kwa style hiyo. Ndio unasikia watu wengi wanasema mimi Mungu aliniambia, mimi Mungu aliniambia, mimi Mungu aliniambia. My bro listen, my sister listen to me. Ukiambiliwa lolote na mtu anayejidai kuwa ni Mungu aliyekuambia, na hilo jambo likiwa kinyume ya maandiko, huyo ni shetani. Usishinde unajiuliza uliza ni Mungu ni shetani, ni Mungu. As long as inapinga maandiko, inapinga maandiko, huyo ni shetani. You don't have to discuss on that. It's the devil. Yesu ndiye anasema, Yesu sio hata mitume. Yesu anasema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula, akisema kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Yesu ndiye aliyesema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kwa hiyo kama Yesu alisema fanyeni hivi, fanyeni hivi vinini? Kula mkate na kunywa divai kama Pasaka yetu sisi. Sasa kwa jinsi sisi staili ya Pasaka yetu imebadilika tofauti na Pasaka ya watu wa ukuhani wa Kilawi. Ukuhani wa Kilawi Pasaka yao walichinja mnyama wakamla na mikate isiyotiwa chachu. Sisi katika Pasaka yetu hatuchinji mnyama tena, kwa sababu Yesu ameshasulubiwa kwa ajili yetu. Kwa hiyo tunakula mikate isiyotiwa chachu kama mwili wake, yani symbols ya mwili wake, na tunakunywa divai ambayo inawakilisha damu ya Yesu. Na Yesu alituagiza tufanye hivyo. Wewe umepata wapi Yesu mwingine ambaye amekwambia tusifanye hivyo? Huyu Yesu wako ametoka wapi? Yaani sisi Yesu wetu ametuambia tufanye, wewe una Yesu mwingine amekwambia tusifanye. Huyu Yesu wako ametoka wapi? Si unaona umepitiwa na Yesu wa mchongo. Huyo ni Yesu wa mchongo. Huyo ya Yesu wa mchongo akija ufanye hivi, umkemee kwa jina la Yesu, ataenda na hatorudi tena. Hebu tuingie kwanza katika kitabu cha Yohana. Yohana 3, Yohana 13. Yohana 13 mstari wake wa kwanza, mstari wake wa 3. Biblia inasema hivi: Yesu hali akijua ya kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu, aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatwaa kitambaa, akajifunga kiunoni. Sikia jambo lingine la upekee ya Pasaka yetu sisi. Ndio maana Pasaka yetu sisi ilibadili jina, inaitwa sasa meza ya Bwana. Na hii meza ya Bwana inaandaliwa, si kila mtu anaiandaa. Nimesikia kwamba mwanamke mmoja eti, wewe mwanamke, nani amekupa ruhusa ya kuandaa meza ya Bwana? Who told you that? Who told you that? Hii ni kazi ya makuhani bwana. Hii ni kazi ya wanaume, sio kazi ya mwanamke kuandaa meza ya Bwana. Mwanamke kuandaa meza ya Bwana, meza ya Bwana mwanamke anaiandaa. Ah bwana, hii sija, huo ni uongo bwana. Yaani wewe, yaani huyo ni shetani. Meza ya Bwana inaandaliwa. Meza ya Bwana ina maandalizi yake.
Na inaandaliwa na watumishi wa Mungu wa Waefeso 4:11. Na watumishi wote wanajua jinsi inavyoandaliwa, na inaandaliwa kwa maombi mengi sana, kwa vifungo vingi sana. Wewe unakaa kwako unanunua tu juice yako ya mzabibu na mikate yako, eti meza. Meza? Wewe unahoga. Sikiliza nisome hapa. Yesu hali akijua ya kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake, na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu, aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatwaa kitambaa akajifunga kiunoni. Kuna watu wanatafsiri ile andiko vibaya sana. Kuna kanisa moja linaitwa kanisa la Waneno. Sasa nimekutana na ndugu yangu moja, aliwahi kuingia kwenye hilo kanisa la Waneno. Eti na wao pia kwa kula mpasaka ya Bwana, eti wanasema Biblia inasema Yesu aliweka mavazi kando. Kwa hiyo na wao wote wanavua mavazi, wanabaki uchi wa mnyama. Wanabaki uchi sababu tu ya hii verse eti. Lakini shetani ni mjanja sana. Akaniambia eti wanavua mavazi wanapokula meza ya Bwana, wanavua mavazi kwa sababu Biblia inasema ya kwamba Yesu aliweka mavazi kando. Da, shetani ni mjanja. Yaani wao wanafikiri Yesu alivua yote akaweka kando. Waneno bwana wana mambo mengi sana. Kanisa moja linaitwa Neno, liko hata hapa kwetu. Kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Huu ndio upekee mwingine wa pili wa meza yetu. Katika Pasaka ya Wayahudi, wao hawakuosha watu miguu kwa mtindo huu. Lakini sisi katika Pasaka yetu ambayo inaitwa meza ya Bwana, la Sainte Cène, tunaoshana miguu. Amen. Hivyo yu aja kwa Simoni Petro, huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi? Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo sasa hujui, lakini utalifahamu baadaye. Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe. Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika nami. Simoni Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia. Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila ya kutawadha miguu, bali yu safi mwili wote. Nanyi mmekuwa safi, lakini si nyote. Kwa maana alimjua yeye atakayemsaliti. Ndiyo maana alisema si nyote mlio safi. Basi alipokwisha, sikiliza hapo. Basi alipokwisha kuwatawaza miguu na kuyatwaa mavazi yake na kuketi tena, akawaambia, je, mmeelewa na hayo niliyowatendea? Ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo. Basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewatawaza miguu, imewapasa vivyo kutawadhana miguu ninyi kwa ninyi, kwa kuwa nimewapa kielelezo, ili kama mimi nilivyowatendea nanyi mtende vivyo. Amen. Kwa hiyo Mungu ametualika na sisi kufanya hivyo. Sasa vipi mtu mmoja anaweza akakataa eti Mungu alimwambia tusifanye? Yani wewe Mungu ametuambia sisi tufanye, wewe una Mungu mwingine amekwambia tusifanye. Mimi nasoma Biblia. Sasa huyu ambaye amekwambia tusifanye imeandikwa wapi? Wakati nimeshasoma verse karibia 1, 2, 3, 4 zinasema tufanye. Sasa wewe huyu mwingine wako wa tusifanye amekuja wapi? Ndo maana kila mtu anayejidai Mungu ameniambia, Mungu ameniambia, Mungu ameniambia, Mungu ameniambia, pima kwenye maandiko. Na ndo maana ya channel hii, watu mkomae katika neno, muwe watu wazima katika neno, msiwe watu wa kukumbwa kumbwa. Katika meza yetu ya Bwana sisi ambao ni Pasaka yetu sisi, kwa Kifaransa wana differentiate Pasaka ya Kiyahudi na Pasaka ya Kikristo. Pasaka ya Kiyahudi wanachinja nyama nini, sawa. Sisi yetu wanachukua isopo, wanapaka damu na isopo. Sisi yetu hakuna cha isopo. Isopo kwetu hakuna. Sisi kwetu tunakunywa divai na kula mkate usiotiwa chachu na kuoshana miguu. Ndio jambo Yesu alisema tufanye.
Niko katika kitabu cha Yohana 13 kwanza mstari wake wa 3. Yesu alisema tufanye hivi kama vile gisi yeye alivyofanya kielelezo, anaosha, na sisi tuwe tunaoshana. Yaani baada ya kula mkate na kunywa divai, unachukua na wewe taulo unajifunga kiunoni, mnaweka maji kwenye bafu, wawili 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 wawili, kanisa lote, wale watu waliokunywa. Okay, au wacha, nitakuja kueleza vizuri baadaye. Kwa hiyo kwanza nataka niondoe hii confusion ya kwamba tufanye tusifanye. Ni Mungu alituagiza tufanye, na walianza kuifanya tangu wakati walipotoka Misri, wakaendelea kuifanya mpaka wakati wa Yesu. Yesu mwenyewe akaifanya, ila Yesu sasa akabadili style, sio tena kuchinja, sababu yeye Yesu ndiye mwana kondoo. Kwa hiyo ni kunywa damu yake na kula ule mkate, ambavyo mkate ni mfano wa mwili wake, divai ni mfano wa damu yake. Hebu twende sasa katika Matendo ya Mitume 2:38. Haleluya. Sikiliza hapa. Matendo ya Mitume sura yake ya 2 na mstari wake wa 38. Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Nao walipolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Wakawa wakidumu. Sikiliza hapo, kudumu. Kudumu, unajua maana ya kudumu? Wewe ni Mswahili. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume. Ndio jambo la kwanza, walidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Sasa huyu wa mitume ndo hawa wamedumu katika kumega. Sasa wewe tu hapa mwaka 2023 24 umeelewa sana Yesu kuliko wa mitume. Wewe tu hapa hawa wa mitume walikuwa wanajazwa Roho Mtakatifu. Baada ya wao kujazwa Roho Mtakatifu ndo wakaanza kula meza. Sasa wewe umejazwa na Roho Mtakatifu kuliko wa mitume. Si unaona wewe una Roho Mtakatifu mwingine. Yaani mtu yeyote ambaye anasema ya kwamba tusile meza ya Bwana, huyo ana Roho Mtakatifu mwingine tofauti na Roho Mtakatifu wa mitume na tofauti na Roho Mtakatifu wa Yesu, sababu Yesu mwenyewe alikula meza na akasema tuendelee kufanya meza. Wa mitume wa Yesu wakadumu katika meza mpaka wakabatiza watu. Waliobatizwa na mitume wa Yesu na wao wakaendelea kula meza, na mitume ndo wanajazwa Roho Mtakatifu for the first time. Sasa wewe Roho Mtakatifu wako umempata hapa hapa hapa, kama ni mwaka wa 2000 sijui na mbili, 2003. Sasa wewe Roho Mtakatifu wako anakukataza tusile meza. Huyu ni Roho Mtakatifu wa Mungu kweli? Huwezi tumia hata akili zako. You just use your own brain. Vipi Roho Mtakatifu wa Mungu akukataze kufanya neno? Vipi Roho Mtakatifu wa Mungu akukataze msile meza? Msile meza ni jambo la kiroho, unajua, sio jambo la kula hivi, ni jambo. Wewe umekuwa pia mneno au umeshikwa na roho ya waneno. Waneno wako wapi? Hilo kanisa la waneno liko wapi? Ambalo kila kitu wao wanasema ni la kiroho. Hata yule mwanamke pale sio mwanamke wa kawaida, sio mwanamke wa maziwa, ni mwanamke wa kiroho. Wao kila kitu ni ya kiroho. My brothers, listen. Tuna Urimu na Tumimu ya ukuhani huu wa kifalme wa mfano wa Melkisedeki. Na Urimu na Tumimu yetu ni Biblia, ni neno la Bwana. Chochote kilicho kinyume ya neno ni shetani. Hebu wewe wazia, Yesu ndo ameweka Pasaka katika Agano la Kale. Yesu, Mungu ndo ameiweka. Yesu mwenyewe akaja akaila Pasaka. Yesu hakukataza tusile Pasaka. Yesu mwenyewe akaja akaila Pasaka katika Agano Jipya. Akaambia wanafunzi wake, endeleeni kufanya hivi kwa kunikumbuka. Wanafunzi wake wakaendelea kuifanya. Wanafunzi wake wakabatiza watu, wakajazwa Roho Mtakatifu. Wale watu waliobatizwa nao wakaendelea kuifanya na wakajazwa Roho Mtakatifu. Wewe hawa hapa wamejazwa Roho Mtakatifu na wanaendelea kula Pasaka. Wewe umejazwa Roho Mtakatifu huko hapa unakataa kula Pasaka. Huyo roho wako ni lakini kuna mambo mengine mpaka unashangaa. Na watu wanachanganyikiwa tu, mchungaji, tunachanganyikiwa, watu sijui kama tule Pasaka au tule meza au tusile meza, sababu kuna mtu amesema Mungu amemwambia. Ni Mungu nani wewe amemwambia?
Which God is that? Mungu ambaye anapinga neno ambalo Yesu amesema tufanye, yeye ameambiliwa na mtu mwingine tusifanye. Bro, huyo si ni shetani? Yaani huyo mtu aliyekuambia eti ameambiliwa na Mungu tusile Pasaka, huyo mtu mpigie simu, mwambie haraka, mama, baba, kaka, dada, umepitiwa na shetani, rudi kwenye magoti. Hivi sijui kama mnanisikia au hamnielewi. Yaani kila mtu anaweza akapitiwe, na hata mtumishi wa Mungu wa kweli anaweza akapitiwe na shetani. Sasa tutajuaje amepitiwa na shetani? Tutampima kwenye neno. Mnanipata vizuri ndugu zangu, dada zangu, baba zangu, mama zangu? Yesu amesema tufanye, wewe nani useme tusifanye? Who are you? Yaani hata useme umesema kwa roho, oh, malaika ameshuka kutoka mbinguni, Bwana amesema msile Pasaka. Tusile Pasaka, na Yesu amesema tufanye hivyo, tufanye hivyo kama alivyofanya yeye. Wamitume wakafanya hivyo alivyofanya yeye. Waliobatizwa wakafanya hivyo alivyofanya yeye. Wewe ni nani katika imani la Kikristo? Wewe una madaraka gani katika ulimwengu wa kiroho ili utoe amri? Who are you in spiritual realm? Lakini kuna watu wanafanya mzao wa ajabu kweli. Yaani huu ndio mzao wa kitoto. Sikilizeni, hata katika ulimwengu wa kiroho kuna grade. Watu wako tofauti. Si kila mtu ana mamlaka ya kutoa oda katika ulimwengu wa kiroho. Tuko tofauti pia. Hii sio kujitapa, lakini allow me to tell you, watumishi wa Mungu pia wako tofauti, wanapishana ngazi katika ulimwengu wa kiroho. Kuna wale wana nyota mbili hapa, kuna wale wana nyota moja, kuna wale wana nyota nne, kuna wale wana nyota mbili, kuna wale hawana nyota hapa. Kuna grade in spiritual realm. We are not just like this. No, we are different, my bro. So who are you for giving a word? Who are you for giving a such as order? Je, wewe ni nani katika ulimwengu wa kiroho? What is your place? What is your area? Lakini watoto mnacheza sana. Yaani kutokujua na kukubali kweli neno la Mungu limesema watu wangu wanaangamia kwa kutokujua. Na hiyo ni kweli. Niko katika Matendo ya Mitume hii, nimewaonyesha jinsi waliobatizwa na wakajazwa Roho Mtakatifu wakadumu katika kumega mkate. Yaani wakadumu na kuendelea katika kula meza ya Bwana. Twende sasa, sio hao tu. Paulo naye katika Wakorinto wa kwanza sura ya 2 kwanza mstari wa 38. Wakorinto wa kwanza 2 kuanza mstari wa 38. Wakorinto wa kwanza kumrazi, Wakorinto wa kwanza sura ya 11. Wakorinto wa kwanza sura 11 kuanza mstari wa 22 hadi 34. Wakorinto wa kwanza 11 mstari wa 22 hadi 34. Wakorinto wa kwanza 11 22 34. Nasoma kwanza 22 katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Je, hamna nyumba za kulia na kunywea, au mnalidharau kanisa la Mungu na kuwatahayarisha hao wasio na kitu? Niwaambieni, si wasifu, la, si wasifu kwa ajili ya hayo, kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi. Huyu ni Paulo, alipokea kwa Bwana anayotupa sisi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliyotolewa alitoa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitoa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Fanyeni hivi kila mnywapo. Sasa wewe unakataa tusifanye. Hey, my bro. Oh, ni jambo la kiroho. Wapi Yesu amesema tufanye vile alivyofanya? Tuchukue mkate, tuchukue na kikombe. Yesu anasema tufanye vile. Wewe una roho mwingine amekwambia tusifanye vile. Si unaona umepitiwa na shetani. Mungu akusamehe na ukatubu na umkemee huyo shetani. Na usipokula meza ya Bwana huna ushirika na Mungu. Ninawaambia serious. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu, maana kila muulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo.
Sasa wewe umekuwa na Roho Mtakatifu kuliko Paulo. Paulo ndiye mtume wa mataifa. Yaani kama kuna grade in spiritual realm, Paul is the first messenger kwatu sisi mataifa. Pour nous les gentils, for us the Gentiles. Paul is the first messenger in spiritual realm, katika ulimwengu wa kiroho. Paulo ni mtu mkubwa, amejazwa na Roho Mtakatifu kiwango kikubwa kuliko wewe. Sasa Paulo ndo huyo anatupa oda, eti ametupa yeye yale aliyopewa na Bwana, kwamba tule mkate na tunywe divai kwa kukumbuka kifo cha Bwana. Obomoema, wewe unakataa. Wewe kama nani? Kuna mambo mengine mpaka unasikia hata roho inachafuka. Yaani kila mtu sasa anajisikia iko na uwezo wa kusimama tu na kuongea kila kitu. Mungu ameniambia. Mungu amekwambia? Nyinyi bwana. Na watu pia wanamsikiliza mtu kama huyo. How can you pretend that God spoke to you for something that is out of the scripture? How is that possible? Na kanisa linachanganywa tu. For someone says God spoke to me. Which God spoke to you? Which kind of God is that? If any God is coming out of the scriptures, which God is that? Nimekutana na malaika ameniambia tusile meza. Why? Utakula fimbo wewe. Sikia Paulo hapa. Basi kila aulaye mkate huo au kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Lakini mtu ajihoji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe. Maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake, kwa kutokuupambanua ule mwili. Haya ni mafundisho mengine mazito sana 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 sana. Na hapo ndo kunalala sasa siri kubwa ya Pasaka ya Agano Jipya. Sisi kwetu tunaitaga hayo jioji. Kabla ya kwenda kula jioji, sababu wengi wamekufa kwa sababu ya kula mwili wa Bwana vibaya. Wengi ni wagonjwa hawajiwezi kwa sababu ya kula vibaya. Kwa hiyo ndio maana kanisa lazima lifundishwe kwanza kabla ya kukaribia meza ya Bwana. Lazima lifundishwe sana. Karibia hata mwezi linafundishwa tu jinsi gani ya kukaribia meza ya Bwana. Sababu usipofundisha kanisa mapema, ukaruhusu watu wakaribie meza ya Bwana, Bwana we, na hawajafundishwa, utastuka wengi wanagonjwa. Na hawa wagonjwa wa meza ya Bwana ambao walikaribia meza ya Bwana vibaya, sababu ukisoma hapo ni wengi wamegonjwa, wengine mpaka wamekufa. Hii kulala, wengine wamelala mauti, yani wamekufa kwa sababu ya kukaribia meza ya Bwana vibaya. So usipofundisha kanisa, utastukia magonjwa mengi yanainuka ndani ya kanisa. Baada ya wao kula tu meza ya Bwana, watu wanaanza kuumwa umwa. Na wanaoumwa umwa wanaombewa wapone, mwisho wake wanafariki. Maana yake mchungaji hakufundisha kanisa. Kuna makanisa, kanisa lina waumini 2000. Baada ya kufundishwa meza ya Bwana, wanakuja kula watu 10 tu. Yaani wanasimama pale kwenye kiti watu 10. Kuna makanisa mengine hata mchungaji mwenyewe hali. Mimi nakwambia inafundishwa, ndo maandalizi yake hayo. Katika maandalizi ya meza ya Bwana kuna vitu viwili vikuu: maandalizi ya kiroho na maandalizi ya kimwili. Kwa hiyo kifupi, naona nakaribia lisaa dakika 53 sasa hivi. Kifupi ni hivi ndugu zangu, meza ya Bwana tunaila hivi. Wazee wanaandaa mkate, wanaandaa na divai. Divai inaletwa kanisani. Hivyo kanisa limeshafundishwa for almost 1 week or 1 month. Watu wanaanza kuja kupokea meza. Ila haya sasa ni mambo magumu kuyaongea, yani kama ingekuwa practical mngeelewa vizuri zaidi. Wanamaliza kupokea meza, yani unakunywa na unakula ule mkate. Mkate unakatwa katwa mle hivi, sio kama ile ya mviringo ya Katoliki. Ile sio halali, ili ni mikate ya Mungu jua. Wa Yesu haukuwa hivyo. Wa Yesu haukuwa mkate wa mviringo. Wa Yesu ulikuwa umekatwa katwa. Yeah. Ila hilo pia ni fundisho, ningewaeleza wapi kwenye wametoa huo mkate wa mviringo. Baada ya watu kula ule mkate uliomegwa megwa ambao haukutiliwa chachu na kunywa divai, watu wanakaa hapo, maji yanaletwa, wanaoshana miguu. Yaani wewe wa kwanza ule anaweka miguu kwenye bafu, mwenzake anainama anamuosha, na yeye anaweka mikono yake juu yake akiombea mwenzake.
Bwana mbariki mpendwa, amefanya kitu cha unyenyekevu, amekubali kuniosha miguu, na anakuosha miguu mpaka anapitisha vidole vyake kwenye vidole vya miguu yako. Baadaye unamaliza, anakupanguza na ile taulo, unaweka miguu kwenye ndala zako. Mwingine naye anarudisha miguu yake, na wewe pia unaanza kuosha mwenzako, yule uliyemwombea na wewe anaanza kukuombea. Mnamaliza, yale maji yanamwagwa, wengine hivyo, wengine pale, wengine wako hapa, wengine wako pale, wengine wako pale, wengine wako pale, wadada upande wao, wandugu upande wao. Sawa? Sababu hamwezi mkakae nafasi moja. Wadada wanaoshana huko, wandugu wanaoshana huko. Na hivyo wimbo unaendelea kuimbwa polepole, kama ni kinanda kinaendelea kupigwa polepole, kama ni mziki wa tenzi za rohoni unaendelea kupigwa polepole, na huku mnaendelea kuoshana miguu, na mkimaliza kuoshana miguu ibada tena linaendelea. Ona jinsi tunavyokula meza ya Bwana. Kwa hiyo na nimesema ya kwamba inaitiwa jihoji, sababu ukiila vibaya unakufa, na usipoila maana yake una kitu moyoni mwako. Kwa nini utubu? Utubu hicho kitu kinakuzuia usile meza ya Bwana. Sasa ndio hapo watu wanakuta wako kama vile katika njia panda. Anasema nisipokula meza ya Bwana, maanake mchungaji atajua kuna kitu ndani yangu, maanake Mungu atanihukumu kwa nini sikuila, maanake nina dhambi, na nikienda kuila na hii dhambi nitakuja kufa. Sasa nifanyeje? Nitafanyaje? Wakati wa meza ya Bwana, Bwana we, ndio kuna mambo hapo. Kwa hiyo kifupi ni hivyo ndugu zangu, meza ya Bwana lazima tuile kwa sababu ni neno la Bwana, na usipokula meza ya Bwana huna ushirika na Mungu. Kwa hiyo lazima ule meza ya Bwana. Kanisa za kujiweza mnaweza mkale hata kwa mwezi mara moja. Kanisa za kujiweza hata kwa wiki mara moja. It's okay. Kanisa za kujiweza kabisa hata kwa wiki mara moja ni vizuri. Lakini sisi wengine hatujiwezi, tunafanyaga kwa mwaka mara moja. Na najua kanisa zingine zinafanya kwa miaka miwili mara moja. Kwa hiyo inategemea pia na pesa za kununua divai, pesa za kununua hiyo mikate, nani, sorry, sio mikate bwana, ni unga wa ngano. Pesa za kununua unga wa ngano kwa kutengeneza ule mkate usiotiwa chachu, na vile vitendea kazi, yani zile beseni, zile taulo, vile vitambaa vyeupe vya kufunika funika. Ya, kuna vitu pale pale, vitu kadha wa kadha ambavyo lazima viwepo ili sasa muanze kula meza ya Bwana. Kwa hiyo inagharimu kidogo, hela nyingi kidogo, sio jambo la haraka haraka, lakini pia ni lazima tulifanye. Kwa hiyo naamini nimejibu swali la kwanza, hata kama nimechukua muda mwingi. Bwana wabariki, asanteni, na amani ya Bwana iwe pamoja nanyi kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen.